Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kichwa cha somo langu, andika nguvu ya maombi katika kuinua uchumi wako. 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 Sasa neno uchumi ninajua linawezekana ikawa ni msamiati kidogo. Haleluya. Nitafafanua kidogo ili tupate kuelewana vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno uchumi ukiangalia tu kwenye kamusi ya kawaida, haleluya, ina maana tatu zifuatazo. Maana ya kwanza na neno uchumi wanasema mali iliyopatikana kutokana na mali ya nchi au watu. Mali iliyopatikana kutokana na mali ya nchi au watu. Maana ya pili anasema uchumi maana yake ni mfumo wa mapato na matumizi ya watu katika nchi. Mfumo wa mapato na matumizi ya watu katika nchi. Tafsiri ya tatu nasema uchumi ni taaluma ya mapato na matumizi ya watu. Tafsiri ya tatu anasema taaluma au uchumi maana yake ni taaluma ya mapato na matumizi ya watu. Sasa mimi sina maana hiyo ya taaluma wala sina maana ya mfumo. Mimi nina maana ya tafsiri ya kwanza. Haleluya, ambayo inasema uchumi maana yake ni mali iliyopatikana kutokana na mali ya nchi au watu wa nchi husika. Kwa tunapozungumzia uchumi, tunaposema uchumi tunazungumzia mali. Hiyo mali imepatikana au inapatikana kutokana na mali ya nchi husika au watu husika. Kwa maneno mengine, uchumi wako au mali yako utakayo wewe unayohitaji au unayoipata inatokana na mali ya nchi yenu Tanzania au watu wa Tanzania. Kwa hiyo uchumi wako unatokana na mali ya Tanzania au watu wa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa maneno mengine tunapozungumzia uchumi tunazungumzia mali. Tunazungumzia mali. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo maana yangu ni hii kwamba ni kuwa ninapozungumzia kwamba nguvu ya maombi katika kuinua uchumi wako, maana yangu tu ni kuwa maombi yana nguvu ya kukuwezesha wewe kuinua mali yako uliyo nayo au utakayokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maneno mengine tunazungumzia uwezo wako wa kumudu maisha yako utokana na mali uliyo nayo. Uchumi ni uwezo wako unaokuwezesha wewe kumudu maisha yako na utokana na nchi yako mwenyewe au watu wako ulio nao. Sasa kwa nini uchumi wako haukui au haupatikani? Kwa nini uchumi wako umeshuka au unashuka? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunapozungumzia uchumi tunazungumzia mali. Sasa hiyo mali inaweza ikatafsiriwa au ikaingizwa kwenye tathmini mbalimbali. Mali yako unaweza ukaingiza kwenye tathmini ya fedha na kadhalika na kadhalika.
Sasa kuna sababu gani ambazo zinasababisha hali yako ya uchumi ishuke, hali yako ya uchumi iwe mbaya, au uchumi wako usiwepo vizuri kabisa? Vitu gani vinasababisha? Zipo sababu nyingi sana ambazo zinasababisha uchumi wako uyumbe, uchumi wako uwe mdogo, uchumi wako usikue. Ziko sababu nyingi sana, na hizo sababu ni ziko sababu za kijamii na zipo sababu za kitaaluma, lakini pia ziko sababu za kiroho. Sitaki kuacha kuongea kidogo kuhusiana na sababu za kijamii, sababu za kitaaluma, lakini lengo langu najikita sana kwenye sababu za kiroho. Kwa nini? Kwa sababu sababu za kiroho ndio sababu mama. Sababu za kijamii na sababu za kitaaluma ni matokeo ya sababu za kiroho. Ukiangalia kwenye sababu za kijamii na za kitaaluma, mmoja wapo anakuambia ni kufanya kazi kwa bidii. Kama unataka uchumi wako uwe mzuri, kama unataka uongezeke kiuchumi, fanya kazi kwa bidii. Na mimi nakubaliana na hilo. Mwingine anataka kwamba kama unataka ufanikiwe kiuchumi, nenda shule, soma. Sawa, sikatai, nakubaliana na hilo pia. Mwingine anasema ya kwamba kama unataka upate uchumi wako kuwa mzuri, uwe na uchumi mzuri, uwe na uchumi wenye nguvu, basi jitoe sadaka. Yaani katika maisha yako unapofanya jambo lolote, jitoe sadaka. Maana yake jitoe kweli kweli ili ufanikiwe. Unapokuwa nusu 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 nusu, sio rahisi kufanikiwa. Hakikisha unajitoa kweli kweli, uwe tayari hata kuhatarisha maisha yako. Hapo ndipo utakapoweza kufanikiwa kiuchumi. Kwa maneno mengine, ili uweze kufanikiwa kiuchumi, hatakiwi mtu awe goigoi, hatakiwi awe mtu mvivu. Na nakubaliana na hizo. Wanasema kama unataka kufanikiwa katika uchumi wako au kiuchumi, lazima uwe na subira. Ni mtu ambaye unatoa muda, usiwe mtu ambaye wa haraka haraka. Mambo yanahitaji subira. Wanasema uwe mtu wa nidhamu katika matumizi yako. Lazima uwe mtu wa nidhamu. Lazima uwe mtu wa nidhamu jinsi gani unaishi maisha yako ya kila siku kama unataka kufanikiwa kiuchumi. Lakini mwingine anasema ya kwamba kama unataka kufanikiwa na uchumi pia lazima uwe mtu jasiri. Lazima uwe mtu jasiri. Haleluya. Kwa sababu yako mashambulizi mengi, wako watu wengi wanaweza wakakukatisha tamaa, wakaongea kile na kile, na ukavunjika moyo, ukaacha kufanya kile unachotaka kufanya. Kama unataka kufanikiwa kiuchumi, lazima uwe mtu jasiri, usiyeyumbishwa kwenye kile ambacho umekusudia kukifanya. Na mimi nakubaliana na hayo kabisa, kwamba ni kweli kama unataka kufanikiwa kiuchumi, lazima uwe ni mtu wa kufanya kazi kwa bidii. Mtu aliye mvivu, hata Biblia inasema hawezi kufanikiwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini Biblia yangu inanena maneno haya, naomba niyarudie tena ambayo tumeyasoma. Msijisumbue kwa neno lolote. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno, pigia mstari hapo, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Pigia mstari maneno haya, bali katika kila neno, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Mungu alikuwa anamaanisha nini hapa? Anamaanisha ya kwamba katika wewe mtu ambaye unaishi kwa imani, elewa ya kwamba kukuwezesha wewe kufanikiwa kwenye maisha yako yote ni Mungu wako aliye hai. Jambo lolote unalolifanya katika maisha yako, Ili liweze kufanikiwa, ili liweze kusimama, ili liweze kuleta matokeo, lazima Mungu ahusike katika hilo. Hata kama unafanya kazi kwa bidii, basi bidii yako lazima iambatane na Mungu ili uweze kufanikiwa. Biblia inasema mali inayopatikana kwa haraka hupotea. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inasema wazi kwamba mali inayopatikana kwa haraka au haidumu. Na ndio maana unaweza ukaona mtu amekuwa tajiri, amepata pesa leo, kesho hali yake imekuwa hoe hai. Kwa nini? Kigezo kikubwa zaidi tujue ya kwamba unaweza ukapata kitu fulani, lakini hicho kitu ulichokipata Mungu hakuhusika kwenye hicho kitu. Kwa hiyo kwa maneno mengine, hakuna baraka ya kimungu kwenye jambo hilo ambalo wewe umelifanya, umepata sawa, lakini kwa sababu hayuko Mungu kwenye hilo jambo, halina kibali cha Mungu, halina upako wa kimungu, halina uwezo wa kudumu na kukuletea wewe mafanikio kwenye maisha yako. Na ndio maana Mungu anasema kwa mtu wa Mungu yeyote ya kwamba msijisumbue kwa neno lolote, haleluya, bali kwa kila neno, kwa kila neno, kwa kila jambo chini ya jua hili, haleluya, ni kwa kusali na kuomba na pamoja na kushukuru. Kwa hiyo kama unaingia kwenye kufanya kazi yako kwa bidii, hakikisha hiyo bidii yako inaambatana na maombi. Kama unaingia kwenye mazingira yoyote yale kwenye maisha yako kufanya jambo lolote, ile uwezekano unaingia kwenye masuala ya kufanya ni kuwa na nidhamu, lazima uhakikishe hiyo nidhamu yako inaambatana na maombi katika maisha yako ya kila siku. Siri ya kuweza kufanikiwa kwako na kutoka kwako kwenye uchumi wako ni siri ni moja tu, maombi na imani. Maombi na imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika soma yangu mimi Biblia na kutafsiri kwangu Biblia, sijaona mahali popote kwa mtu wa Mungu ambaye anaweza akafanya jambo lake lolote likafanikiwa pasipo maombi. Hakuna chochote kwenye maisha yako mtoto wa Mungu, maombi ni kipaumbele. Na Mungu anasema katika neno lolote. Sijui kama naeleweka hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maneno mengine, hakuna jambo lolote wewe utakalolifanya chini ya jua hili lisilohitaji maombi. Hakuna. Siri ya jambo lolote unalotaka kufanya, hakikisha kwamba unaliombea kwanza. Omba kwanza, kwa sababu siri ya mafanikio yako kwenye jambo lolote liko mikononi mwa Mungu. Mungu ndo anayepaswa akufunulie cha kufanya juu ya jambo husika. Unataka kufanya biashara, sawa, lakini hiyo biashara unayotaka kufanya imepata kibali kutoka kwa Mungu. Mungu amekwambia fanya. Ziko biashara za aina nyingi sana. Wewe unaamua kupika kitumbua, sawa, Mungu amekwambia upike kitumbua. Na utajuaje kama Mungu amesema upike kitumbua? Ni mpaka pale utakapoingia kwenye maombi, utakapoliombea hilo jambo, ndilo Mungu atakaweza kusema na wewe kwamba sawa, pika vitumbua au achana na vitumbua bwana, tengeneza chapati. Hiyo iko siri mbele za Mungu aliye hai. Jambo lolote ambalo Mungu atakawaambia ufanye lina kibali cha Mungu, na Mungu wetu aliye hai hakuna neno lolote kwake lisilowezekana. Akisema ndio, hakuna wa kusema hapana. Uchumi wako utaongezeka kama utafanya kile ambacho Mungu amekwambia ufanye, sio umetumia tu akili zako. Unatumia akili zako sawa, utapata, lakini ongezeko la baraka za Mungu pale zitakuwa hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niseme hivi, wako watoto wa Mungu wengi sana wanafanya mambo yao bila kumshirikisha Mungu, bila kufanya maombi, wanachukulia kawaida kawaida tu. Hapana, Hakuna cha kawaida kawaida kwa mtoto wa Mungu Bwana. Maisha yako umelala umeamka, lazima Mungu ahusike katika kila jambo, kwa sababu adui yuko kazini, adui yuko kazini. Biblia inasema ya kwamba yuko mtu mmoja ambaye alilima shamba usiku alipolala, adui akaja akapanda magugu yake. Sikiliza, kama yule mtu asingelala, ina maana adui asingepanda yale magogo, lakini kwa sababu amelala, adui amekwenda kapanda magogo. Sikiliza na unielewe vizuri. Kulala hapa hakuzungumzii usingizi unaoujua wewe. Hapana. Kulala hapa kunazungumzia la swala la kuto kuhusika Mungu kwenye jambo lile husika. Kudharau uwepo wa Mungu, kudharau maombi kwenye maisha yako, kumuhusisha Mungu kwenye jambo ambalo unataka kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamekuwa wavivu kabisa. Anapanga mipango yake, yuko tayari kwenda kwa mtaalamu wa kisayansi, yuko tayari kwenda kwa mtaalamu wa kiuchumi wa kidunia hii, yuko tayari kwenda kwa daktari, hana shida. Lakini swala la kumshirikisha Mungu kwenye hilo jambo, shida. Anapanga mipango mikubwa sana, mikakati mikubwa, anaweza akaandika peji 30 mchanganuo huo, lakini maombi zero. Nataka nikwambie kwa mtu wa Mungu, ili uweze kufanikiwa, ili uweze kubarikiwa, Mungu wako aliye hai lazima aseme ndio. Lazima Mungu wako aseme ndio. Kama Mungu wako hajasema ndio, hilo halina uvuvio wa kimungu, halina baraka ya kimungu. Adui ana uwezo kabisa wa kulipiga hilo jambo, anao uwezo. Ndio maana unapotaka kufanya jambo lolote lazima uelewe kwamba lazima ulibebe kwenye maombi, lazima uliatamie kwenye maombi, na lazima uendelee kuliombea. Umelima shamba lako la mpunga, sawa. Kabla hujalima lazima uombe kwanza. Umwambie Mungu wako, muulize Mungu wako, ongea na Mungu wako. Hapa nilime au nisilime? Je, nikilima nitapata au sintopata? Ongea na Mungu wako, yule ni baba yako, ni baba yako. Si unamchukulia Mungu kama vile jamaa fulani ambaye unakwenda kule lazima ulipe pesa ndio aweze kukubaribisha akupe ushauri. Huyu ni baba yako aliye mbinguni, mlango wake uko wazi kwa ajili yako. Dakika yoyote, muda wowote, saa yoyote, uko huru kwenda kwa baba yako. Kitu gani kinachokushinda kuongea na Mungu wako wakati amekupa fursa? Na ndio maana akasema mimi ni baba yako. Akajitoa kusema kwamba mimi ni Mungu wako kwa sababu anajua jina Mungu linatisha. Haleluya. Akasema mimi ni baba yako. Just to simplify himself kwako, ili kusudi uweze kupata kibali cha kuweza kumsogelea wakati wote. Sijui kama unaelewa. Mungu anakutaka wakati hata kama uko bafuni, wewe ongea naye, yeye anakuelewa. Kwani kuna kitu gani asichokijua? Haleluya. Maana yeye amekuumba. Haleluya. Popote ulipo unaoga bafuni, una tayari kuongea na baba yako, sema naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi mwenzako nikiingia hata kuoga tu natamka pale naoga sasa kwa jina la Yesu. Hivyo na iko automatic ndani yangu. Sio kwamba ni kitu ambacho najiuliza, hamna. Na najua kila kitu ninachotaka kufanya lazima Mungu ahusike. Usichukulie maisha kawaida, hapana, maisha sio kawaida hivyo. Haleluya. Adui yuko kazini kila siku, anakuwinda, akubale mahali, anapokuona unalia, anapokuona una furaha, anapokuona una amani, yeye ndo anajisikia vizuri. Anasema sawa sawa kabisa, nimempata huyo moto, kwa sababu ninajua na wengine wakimuona watajua ya kwamba Yesu wake hafai. Huna sababu ya kutoa hiyo nafasi. Umepewa mamlaka. Tumia mamlaka uliopewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia yangu inaniambia ya kwamba katika kile kitabu cha Waebrania sura ya 11 na ule mstari wa 6, neno la Mungu linasema hivi: lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba wapa thawabu wale wamtafutao. Kama kuna neno ambalo nikisomaga najisikiaga raha ni Waebrania 11 mstari wa 6. Huwa nikisomaga hili andiko huwa najisikiaga raha sana, raha ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana yeye amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo. Na sio tu yupo, bali huwapa thawabu wale wamtafutao. Yaani maana yake ni kwamba Mungu anajibu maombi ya wale wanaomuomba. Ndio maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maneno mengine ni kwamba ili uweze kuinuka au kuinua uchumi wako, lazima uelewe ya kwamba ili upate kuwa na ongezeko lako kiuchumi, lazima liambatane na kitu kimoja kikubwa kinachoitwa kibali cha Mungu. Kibali cha Mungu. Kibali cha Mungu. Lazima jambo hilo unalolifanya lazima lipate kibali cha Mungu. Pasipo kupata kibali cha Mungu hakuna ongezeko hapo la kiuchumi kwako. Kwa maneno mengine ninachotaka kusema ni kwamba kibibilia kufanikiwa kwako kunahitaji kitu kimoja lazima ambacho ni maombi na imani. Nimeweka neno hilo kuwa ni moja, maombi na imani. Ili uweze kufanikiwa kiuchumi katika jambo lolote lile ambalo unalifanya, unahitaji maombi na imani. Hilo jambo ni la lazima kwako. Lazima maombi yawepo, lakini maombi yako hayawezi kuleta matokeo kama hayana imani. Maombi yako lazima yasimame juu ya imani, na imani lazima isimame juu ya neno la Mungu. Hiyo ndio kanuni. Hakuna imani inayosimama hewani. Kama vile Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ili imani yako iwe thabiti, sahihi kabisa, yenye kuleta matunda, lazima isimame kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo kuna vitu viwili unavihitaji, maombi na imani, ili uweze kupata ongezeko katika uchumi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nikupe mfano wa mtu mmoja ambaye nimependa nimweke hapa leo kama kigezo chetu katika kanuni hiyo ya kuinuka kwako kiuchumi kwa kutumia maombi na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninaamini hivi, kitu kinachoweza kukufanya wewe upenye katika eneo lote, mimi imani yangu ni maombi. Yaani eneo lolote lile unalotaka kupita, eneo lolote unataka kupenya, eneo lolote unataka kufanikiwa, ninaamini siri yake ni maombi. Full stop. Sasa haya maombi hayawezi akasimama peke yake. Ili yawe maombi sahihi yenye kukubalika na Mungu, lazima yaambatane na imani. Na ndio maana naweka maombi na imani kama neno moja. Siweki yani kipengele cha kwanza maombi, kipengele cha pili imani. Hapana, maombi na imani kipengele kimoja. Kanuni ni moja tu, maombi na imani. Sasa mimi naamini ya kwamba maombi, unapozungumza na Mungu, Mungu anasikia na Mungu anaongea na wewe. Maombi maana yake ni kusemezana wewe na Mungu, aaminie na nani? Na Mungu. Kwa hiyo Mungu atakupa maelekezo juu ya jambo lolote unalotaka kulifanya. Ndio maana nasema hivi kwamba chanzo cha mafanikio yako kiuchumi ni maombi. Chochote unachotaka kufanya, kabla hujafanya, ingia kwanza kwenye maombi. Ongea na Baba yako aliye mbinguni. Achana na haraka haraka. Haraka haraka itakupelekea mahali pasipo sawa sawa. Tulia mbele za Mungu. Atamia hitaji lako ulilonalo, Ongea na Mungu na Mungu atakwambia fanya 1, 2, 3. Ukishakuwa na uhakika hapo sasa ndio uchukue hatua uanze kufanya. Usiishi maisha ya kiholela holela. Wewe mtu wa Mungu, wewe ni mtu wa tofauti. Wewe sio mtu wa kawaida tu kawaida. Waache watu wa duniani waishi hivyo, lakini siku hizi kumeingia na mchezo mmoja unaitwa kubeti. Sawa? Yaani ni kamari, si ndio? Sawa? Sasa kamari hawachezi watu waliookoka. Mtu aliyeokoka hawezi kubeti. Unielewe vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu aliyeokoka hawezi kubeti, mtu aliyeokoka hawezi kucheza kamari, kwa sababu mtu wa Mungu aliyeokoka huwa haishi maisha ya kubahatisha. Yeye anaishi maisha ya uhakika, maisha ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nasema ya kwamba acha maisha ya kubahatisha, ishi maisha ya uhakika, maisha ya imani. Jambo lolote unalotaka kulifanya, mshirikishe kwanza Mungu wako, uwe na uhakika kwamba unafanya kitu fulani kwa uhakika. Nina uhakika 100% kwamba Mungu wangu aliye hai ameniambia nipike chakula mamalishe, nitafanya hivyo. Na unalifanya lile jambo kwa uhakika, kwa sababu Mungu aliye hai kakwambia, na ukifanya lazima ufanikiwe. Sasa kuna baadhi ya watu wanaishi maisha ya kubeti. Ameokoka, anampenda Yesu, amebatizwa, amejazwa Roho Mtakatifu, lakini anaishi maisha ya kubeti. Alafu matokeo yakija anaanza kuchanganyikiwa, mtaji umeondoka, mtaji umefilisika. Wewe ulichokuwa unakifanya, una uhakika nacho ulichokifanya kwamba Mungu alikuruhusu, Mungu alikwambia ufanye? Nimeomba tu, nimepata amani. Sasa kwa taarifa yako, hata jambazi sugu na akiiba na amani, tena anaenda baa na kushangilia, anakunywa mapombe kabisa. Ama kusikia amani peke yake haitoshi. Kuna mambo mengi kadhaa ya kadha yanahitaji uende zaidi ya amani ya peke yako ndani ya moyo. Unatakiwa kuwa na uhakika katika kile ambacho umechukua hatua kukifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mgeukie jirani yako muulize swali. Wewe je, unaishi maisha kubeti? Nimekuleta hapa kwa sababu nataka tufanye kitu cha uhakika. Sio kitu cha kutibia. Lazima tutoke kwenye eneo la uchumi, lazima tutoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuongezeke katika uchumi, lazima tuongezeke. Kwa sababu ni kusudi la Mungu wetu aliye hai tuongezeke katika uchumi wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ndo tunatakiwa tuwasaidie wengine wanaohitaji, sio wanaohitaji watusaidie sisi watu wa duniani. Hapana, sisi tunatakiwa kufanyika chachu kwa watu wa dunia ili wamjue Mungu wetu aliye hai, ya kwamba yeye anaweza, yeye ni mwaminifu. Kwa sababu pesa yako utakayoipata hakuna mwizi atakayeweza kuiba, hakuna mchawi atakayeweza kuigunda, kwa sababu Mungu aliye hai ameiatamia. Na kama ameiatamia, hakuna wa kuigusa hiyo, iko salama. Na matumizi yako lazima yawe sawasawa, kwa sababu huendi kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fungua Biblia yako katika kitabu cha Nyakati wa Kwanza. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Nyakati wa Kwanza. Nina neno la mfano hapo. Nina neno moja la mfano. Kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura ya 4 na ule mstari wa 9 na wa 10. Tutasoma hapo. Kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Tutasoma katika jina la Yesu. Biblia yangu inasema, naamini na kwako tuko sawa. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamuita jina lake Yabesi, akisema ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, rau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kuzidisha hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Jina hili Yabesi, ukifuatilia Ni neno linalotokana na lugha ya Kiebrania, ikimaanisha maumivu, ikimaanisha uchungu. Sasa huyu mama yake mzazi na Yabes, alipokuwa anamzaa Yabes, akakutana na taabu na maumivu, akaamua kumuita yule mtoto Yabes, maumivu. Kwa hiyo Yabes alipokuwa amezaliwa, anaisha maisha yake na kukua kwake, lakini kuna neno limetamkwa ndani yake kwamba yeye ni mtu wa kutoa maumivu, yeye ni mtu wa kutoa uchungu. Maana wakati mwingine tunasema ya kwamba ni muhimu sana ukajaribu kuliangalia jina lako vizuri. Inawezekana jina lako likawa sababu ya kukukwamisha katika uchumi wako na maendeleo yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo Yabes katika kuishi kwake maisha yake, hakuna chochote ambacho angeweza kukifanya kikafanikiwa, kwa sababu ni mtu wa kutoa uchungu, ni mtu wa maumivu, kutengeneza na maumivu. Hivyo Mungu ibariki, kwa sababu Yabes aligundua hilo, kwa sababu familia yake yote ilikuwa inajua ya kwamba huyu ni mtu wa maumivu, huyu ni mtu ambaye hajui kesho yake itakuwaje, hana mwanzo wala mwisho, hajui kesho yake. Yabes akatambua kitu kimoja tu, akasema iwe itakavyokuwa, ninajua kitu kimoja tu, ya kwamba yuko Mungu wa Israeli, ambaye huyo Mungu aliye hai ni Mungu aliye muumbaji wa mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana visivyoonekana. Huyo ana uwezo wa kubadilisha maisha yangu, akageuza na maisha yangu yakawa maisha yenye kielelezo kwa wengine, hata ndugu zangu nao wakaniheshimu. Nataka niseme na mtu hapa, achana na kuangalia historia ya maisha yako. Maana kuna wengine hapo kwa sababu familia yao ni masikini, na yeye anajifikiri kwamba hawezi kufanikiwa kwa sababu familia yake ni masikini. Kwa sababu hujaolewa, eti kwa sababu ndugu zako hawajaolewa. Kwa sababu ufanikiwi hujajenga, kwa sababu eti ndugu zako hawajajenga. Baba yako kajenga hakujenga, babu yako hakujenga kajenga, babu yako alikuwa hana hiki kile. Wewe ni mtoto wa Mungu, umezaliwa upya. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yatawezekana kwa sababu Mungu wako aliye hai ni Mungu aliye muumbaji, anaweza kubadilisha asila asala ikawa na baraka, akatoa laana akabandika baraka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Yabes baada ya kuligundua hilo, akiona ya kwamba kesho yake haipo, akiona kwamba kwenye familia hana nafasi, akamgeukia Mungu wa Israeli. Haleluya. Maana alipata taarifa ya kwamba huyu Mungu ana uwezo wa kufanya mambo makubwa. Maana huyu Mungu aliwatoa wana wa Israeli kutoka utumwani. Maana huyu Mungu aligawanya bahari ya Shamu wakapita wana wa Israeli. Maana huyu Mungu aligarikisha Wayahudi wana wa Israeli wa Misri walipokuwa wanapita katika ile bahari, akawaangamiza wote. Yabes alipata hizo taarifa. Yabes alijua hiyo taarifa, akasema sasa haijalishi kwamba mimi ni mtu wa uchungu, mimi ni mtu wa taabu, mimi ni mtu wa maumivu, lakini yuko Mungu ambaye ana uwezo kubadilisha taabu yangu ikawa mafanikio. Yuko Mungu ambaye anaweza kubadilisha laana iliyokuwa juu yangu ikawa baraka. Akamgeukia Mungu wake aliye hai, akaomba maombi matatu manne, akapeleka mahitaji yake manne mbele za Mungu. La kwanza akamwambia, Mungu uliye hai, Mungu wa Israeli, nibariki, nibariki. Maana yake Mungu uliye hai, nipe mafanikio katika maisha yangu, nifanikishe katika maisha yangu. Hitaji pili akaomba akasema, Mungu wangu, panua enzi yangu, panua miliki yangu, panua mamlaka yangu, panua utawala wangu. Hilo hitaji lake la pili. Haijalishi alikuwa hana kitu chochote, haijalishi kwamba alikuwa hana nyumba, haijalishi alikuwa hana mahali pa kulala, alikuwa anategemea hiyo familia, na familia yenyewe akamwona ni mtu asiyefaa, lakini yeye akamwamini Mungu wake, akasema Mungu, panua enzi yangu. Akamwambia Mungu, nibariki kweli kweli. Hitaji la tatu akasema, mkono wako Mungu wangu we uwe juu yangu, uwe juu yangu. Yabesi akaomba mkono wa Mungu uwe juu yake, kwa Kwa sababu alielewa ya kwamba hakuna mlinzi zaidi ya Mungu aliye hai. Alijua kwamba hakuna anayeweza kuongoza zaidi ya Mungu wa Israeli. Akasema mkono wako uwe juu yangu kwa kila ninachokwenda kukifanya. Mungu aliye hai, uwepo wako uwe pamoja na mimi. Hitaji la nne la mwisho akasema, Mungu niepushe na yule mwovu. Niepushe na yule mwovu. Alijua ya kwamba yuko adui ambaye anaweza kasababisha baraka zake zikaharibika. Alijua ya kwamba yuko anaweza kasababisha uchumi wake ukaporomoka. Akamwambia Mungu, nilinde na yule mwovu. Hata sala ile ya Baba yetu katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 13, ukisoma utaona pale Mungu Yesu Kristo anatuelekeza, ombeni hivi. Na hitaji moja wapo anasema, Bwana utuepushe na yule mwovu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu anajua ya kwamba tunaweza tukakutana na changamoto za kushuka kiuchumi, anaelewa. Lakini angalia nini ambacho Yabes alikifanya ambacho kinatufundisha mimi na wewe, ambacho Yabes kiuchumi alikuwa yuko chini, yuko down, hali yake ni mbaya. Alifanya nini? Alienda kuuza karanga. Alienda nini? Alielewa? No, cha kwanza Yabes alichokifanya, aligeukia kwa Mungu wake aliye hai. Akamwambia Mungu, upo wewe uliye hai, muumbaji wa kila kitu, na mimi niangalia mtoto wako hapa, naomba unibariki. Haleluya. Naomba inua enzi yangu, panua enzi yangu, panua miliki yangu, panua mamlaka yangu, panua utawala wangu, panua enzi yangu. Akamwambia Mungu uliye hai, mkono wako uwe juu yangu kwa kila ninalolifanya. Mungu husika katika maisha yangu. Mwisho akamwambia niepushe yule mwovu. Hayo ni maombi ambayo Yabesi aliyaomba. Biblia inasema ya kwamba akapata heshima kubwa kuliko ndugu zake wote. Nini alifanya? Mimi sijui. Habari za Yabesi hazizungumzwi sana kwenye Biblia. Haleluya. Nikaposha ni kadogo tu. Lakini ninaamini ya kwamba wakati hapa tunaangalia uzao wa Yuda, Mungu akaamua kuchomeka hili. Badala ya kutueleza ukoo wa Yabesi, Mungu akapeperusha hili juu, ambalo jambo ambalo Yabesi alilifanya likaleta mshtuko katika Mungu na watu wa Mungu, ya kwamba kumbe tunaweza tukakutana na changamoto mbalimbali, lakini siri iliyokuwepo hapo ni maombi. Nini alifanya Yabesi akafanikiwa? Mimi sijui, lakini tunaona mwanzo wa mambo yote ambayo Yabesi anafanya ni maombi. Baada ya maombi sasa anapata maelekezo ya kufanya. Sasa nenda kapike mamalishe, sasa nenda kauze duka la nguo, sasa nenda. Baada ya maombi, baada ya maombi. Watu wa Mungu, mnafanya vitu bila kumshirikisha Mungu. Mnafanya vitu kiolela. Tufike hatua tutambue sasa kwamba tunatakiwa tujipange upya. Kaba santaya. Nimekaa wakati ninasikiliza Mungu wangu anasema nini. Vitu vingi tunavifanya pasipo kusikia maelekezo ya Mungu. Tunafanya kwa maamuzi ya akili zetu, tunafanya kwa maamuzi ya mazoea, tunafanya kwa maamuzi ya kuogopa wanadamu, tunafanya kwa maamuzi ya kupendezesha wanadamu. Tufanye kwa sababu Mungu amesema na wala si vinginevyo. Sasa ili Mungu aseme, tunahitaji muda. Tuondoe haraka haraka ya kutaka kufanya vitu. Twende taratibu tukisubiria sauti ya Mungu. Imesema tufanye, hajasema tutulie. Kwa sababu majibu ya Mungu wakati tunaomba yako matatu. Liko jibu ndio, liko jibu hapana, liko jibu subiri. Pale tunapohitajika tusubiri, tusubiri. Wasiwasi wako wa nini? Hofu yako ya nini? Mungu yuko kazini. Mungu ndiye mtawala. Umemkabidhi, anafanya, anasimamia. Achana na uoga, achana na hofu, mpe nafasi afanye kama vile ambavyo amekusudia. Nina uhakika 100% kama tutarudi kwenye line ya kukaa na kumsikiliza Mungu kile anachosema tukafanya, mafanikio, baraka ya kiuchumi lazima iwepo. Maamuzi yanafanyika pasipo Mungu kuhusika. Usifanye kitu cha mazoea, kwa sababu Mungu hana mazoea. Mungu kila siku mpya. Andika hilo, litakusaidia. Nasema tena, andika hilo, litakusaidia. Na Mungu kanuni yake ni ndogo tu. Mungu anaga hataki mambo makubwa makubwa hivyo. Mungu anaenda hatua kwa hatua.
Na mfano mzuri ametupa mtoto mdogo anapozaliwa. Haleluya. Kwanza anaanza kunyonyeshwa, analazwa, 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 analazwa. Baadaye ndo anaanza kuanza na yeye hata angalau anaanza kukaa kidogo. Anasema sasa shingo imeanza kusimama kidogo, shingo imeanza kusimama, anaanza kukaa. Baadaye anaanza kutambaa, anaanza kutambaa. Baadaye ndo anaanza kusimama. Kasimama, unampigia makofi, akianguka pole, lakini kaumia. Lakini unamsimamisha hivyo. Hivyo hivyo baadaye anaanza kukimbia. Baadaye linakuwa njema. Sasa akishafika huko juu, hataki tena kutegemea mtu. Haleluya. Ndivyo watu wa Mungu wanavyoishi. Ukiishi mwanzoni huko unamtegemea Mungu sana. 100% hata shida. Kila kitu kinachofanyika Mungu. Kila kitu kinachofanyika. Ukikua sasa unajifanya umekua. Hutaki kumsikiliza Mungu tena. Unafanya kwa maamuzi yako, unafanya kwa utashi wako, unafanya kwa akili zako. Nataka niseme hivi, hivyo unavyovifanya kwa akili zako, na mbaya zaidi hapo ambapo Mungu alitaka ufanye kushoto ukafanya kulia, lazima uporomoke. Haleluya. Mwambie jirani yako, mwambie sasa tunajifunza kumsikiliza Mungu. Na watu wote wasiomsikiliza Mungu ni watu ambao hawana utulivu, hawana maombi. Sure, iko hapo. Yaani mambo yake haraka haraka tu, haraka haraka. Hataki kutulia mbele za Mungu. Hana muda wa kutulia, hana muda wa maombi. Akiomba sana yeye dakika 5, dakika 15, dakika 20 kamaliza. Anaona bora alale usingizi kuliko kuomba. Unajua ndio napata shida sana wakati mtu ameinuka anataka kuomba, alafu ghafla anasikia kwenye bati bonge la kishindo pu, anakimbia haraka haraka kwenye kitanda, anachukua blanketi anajifunika. Sasa jamani, hebu tujiulize ukweli, usalama wa huyu mtu akijifunika blanketi au usalama wake akisimama akiwa macho anaomba? Ukweli ndio huo. Usalama wako ni pale umeko macho ya nyama unaendelea kuomba, kwa sababu hata kama adui akitokea utamuona, utajua jinsi gani ya kujitetea. Lakini unaingia kwenye blanketi pu, unajifunika hivi, alafu unajifikiri kwamba uko salama. Si jamaa anakuja tu anakuniga tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Tutoe muda wa maombi jamani. Tuombe. Haijalishi mazingira yakoje, tuombe. Tumtafute Mungu, tuseme na Mungu, tupate maelekezo ya Mungu ndio tufanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hicho unachokifanya, mimi sijui nini unafanya, lakini hicho unachokifanya una uhakika Mungu kakwambia ufanye? Au unakuja tu unalalamika, mwenzenu nimepata hasara, mwenzenu pesa sijaiona, mwenzenu. Ni Mungu kweli kakwambia ufanye hicho unachofanya? Au tu mwenyewe umejisikia? Sasa ni vizuri umshirikishe Mungu ili ujue kwamba uko sawa sawa au hauko sawa sawa, kwa sababu hata unapokwenda mbele za Mungu kudai, unadai kitu ambacho hakipo. Mungu anakushindwa kukuelewa, Mungu anashindwa kukuelewa kwa sababu hakukwambia ufanye. Wewe umeamua tu na shingo yako ngumu ukafanya. Sasa unaona mambo hayaendi, unalia, unalia nini? Hello? Hello? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nataka twende mbele za Mungu. Nataka twende mbele za Mungu. Nataka nikuongoze maombi kadhaa. Maana nataka nifute kila kilichokuwepo kwenye maisha yako. Nataka tuanze upya. Nataka tuanze upya. Na maana yangu ni moja tu. Tunapoanza upya, chochote tunachotaka kukifanya lazima tumshirikishe Mungu. Tujue na uhakika kwamba Mungu karuhusu au Mungu hajaruhusu. Ukiwa kama Mungu amekuruhusu kufanya, una ujasiri wote. Mambo yakiharibika kumfuata, mwambie si uliniambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama hajakwambia, ukienda kumwambia Mungu, mimi mwana, anamwambia mimi nilikwambia ufanye. Mimi sikukwambia ufanye. Utajibu nini? Halo? Halo? Kwa tunaenda mbele za Mungu jioni ya leo. Tunafuta yale yote. Haleluya. Tunaanza upya. Tunaanza upya. Tunajipanga upya. Tusifanye vitu kama vile sio sisi sio watoto wa Mungu. Hapana. Sisi ni watoto wa Mungu.
Lazima tufanye vitu tukijua kwamba sisi ni watu wa Mungu, tunafuata maelekezo ya Mungu, sio ya kwetu sisi. Sisi tuna mambo mengi sana, na mambo mengine pia hayana maana, lakini sisi tunataka kutokana na ubinafsi wetu. Na ni vizuri tukae tumsikilize Mungu anachotaka, tufanye anachotaka, tufanye mapenzi ya Baba. Tusimame. Kuanzia Jumanne ijayo sasa tutaanza kumshughulikia yule adui. Lakini leo tunaweka msingi. Na ili tuweze kuweka msingi wetu mzuri, tunafuta yale yote ya nyuma, tunaanza upya. Kwa kanuni ya kwamba usifanye jambo lolote pasipo kumshirikisha Mungu. Ongea na Mungu kwa utulivu. Ongea na Mungu taratibu. Mpe, toa muda. Achana na haraka haraka. Haleluya.